Asante kwa ajili ya wakati huu. Mikononi mwetu tunayo sadaka. Neno lako linasema ukamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, kila mtu mwenye moyo wa kukupenda akutwalie sadaka. Sadaka haitolewi na mtu hivi hivi. Sadaka inatolewa na mtu mwenye moyo wa kukupenda wewe Mungu. Ninaomba kila mmoja aliyekuja na moyo wa kukupenda, maana neno lako linasema haifai kuingia katika nyumba yako tukiwa mikono mitupu. Mbariki kila mmoja aliyelikumbuka neno hili. Bwana ukambariki. Kambariki katika maisha yake na kazi zake, ukamzidisha na kumuinua. Katika jina la Yesu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.
Kwa misingi ya ulimwengu, wewe uliyemtoa mwanao Yesu kwa ajili ya ulimwengu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa kweli usiyebadilika, ninapenda kukushukuru mbele za watumishi wako hawa. Ninasema asante kwa ajili ya sadaka hii walioitoa watoto wako. Baba Mungu, ukawabariki mmoja baada ya mwingine. Zaidi ya yote, Kristo kabariki vyanzo vyao vya mapato, bariki kazi za mikono yao, bariki roho zao Mfalme ziwe za thamani machoni pako, kwa kuwa wewe Mungu unawapenda watu wako ili wakutumikie katika roho na katika kweli. Mfalme Yesu, kila aliyenyosha mkono wake kukutolea, ninakusihi kama uishivyo usimpite, bali kazidi kumwongezea kiasi cha imani, akakuche wewe Mungu wa kweli katika roho na katika kweli, kwa maana hivyo ndivyo inavyotupasa. Ubarikiwe kwa kuwa wewe umewaruhusu wametoa, na ubarikiwe kwa kuwa utawabariki na kuwazidisha. Katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Mtetezi wetu usiyeshindwa, unatujua yaliyo mapungufu katika mioyo yetu. Tuko mbele zako, tumekuja kula na kunywa. Naomba mwaminifu kabariki neno linaloenda kunenwa mahali hapa, kwa maana naamini Bwana umekwisha kuliandaa kwa ajili yetu, kwa sababu wewe Mungu unatujua undani wetu na siri zilizoko mioyoni mwetu. Mungu kalibariki, tie nguvu mjoli wako, mtumie kama chombo. Nena na makutano haya sawasawa na uhitaji wetu. Asante kwa kuwa upo na utafanya hivyo, katika jina la Yesu naomba, amen.
Taenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari 23 na ule mstari wa 24. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mazito sana aliyosema Bwana Yesu. Hiki ni kitabu cha Mathayo ambacho nimesoma. Yesu akasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Kwamba mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira. Ni uaminifu katika mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Kumbe kuna mambo makuu yanayotakasa mengine. Yako mambo makuu ambayo ilipasa waanze nayo, lakini wakayaacha. Cha kushangaza, wakajishughulisha na mambo madogo, wakaacha mambo makuu, mambo ambayo yanayobeba wengine. Hata kwenye Biblia, kwenye mistari inayobeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko mistari mikuu katika Biblia. Agano lote la Kale limebebwa na mstari uko kitabu cha Mwanzo sura 3. Anasema uzao wa mwanamke huu utakupona. Bwana asifiwe. Tangu pale Biblia inatuonyesha atakapotoka uzao utakaoponda kichwa. Jamaa, jamani. Kwa tangu pale mtiririko wote Agano la Kale. Bwana asifiwe. Ni huyu atakayemponda kichwa atatoka wapi? Moja kwa moja mpaka kule. Au mwingine alifuata tu. Yanafafanua atakapotoka yule atakayemponda kichwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ile ya Yohana sura 20. Yohana 20 ule mstari wa tuseme mstari wa 30 na 31 hapo, lakini zaidi mstari 31. Tuanze na mstari 30. Anasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 31, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Mambo yote aliyofanya Bwana Yesu Kristo Mwana Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa kuamini kwenu muwe na uzima katika jina lake. Yote hayo yanaandikwa yanamhusu Yesu Kristo, imeandikwa kwa kusudi maalum, mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa kuamini kwenu muwe na uzima katika jina lake. Katika Agano Jipya mambo makuu ya sheria yametokea sehemu moja, nacho ni kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza. Hapo ameeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi kwa Yesu alipoeleza hayo hapo mwanzoni kabisa, alienda kakaa mlimani akaeleza mambo ambayo makuu ya sheria katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapo amemaliza, alafu akaendelea. Sasa alipomaliza kueleza hayo mpaka sura ya 7 ule mstari 21, toka pale kuendelea huwa ni ufafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni nini? Ni ufafanuzi kuendelea kwenda mpaka mwisho. Ile sura 24, ile sura 24 kitabu kile cha Mathayo, sura ngapi? Sura 24 anamalizia pale 20. Kitabu cha Mathayo sura 28 ule mstari wa 19 na mstari 20, hapo anamaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, usikie anavyoanza anavyomalizia. Huko alishawaambia mambo makuu ya sheria ambayo imepasa wayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishoni anamaliza kwa kusema, basi enendeni ulimwenguni mote, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi ni pamoja nanyi hata siku zote, hata ukamilifu wa dahari. Kamaliza. Bwana asifiwe. Yale ya kwanza, akakaa mlimani akaeleza nataka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni kumaliza sasa endeni, kamaliza. Bwana asifiwe. Sasa huku Yesu anasema ninyi wanafiki mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo makuu ya sheria. Akasema sasa imewapasa kuyafanya hayo. Haleluya. Haleluya. Sasa na haya mengine tunakuwa nayo, anasema msiyaache. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makuu ya sheria yaletayo uzima, anasema unafiki ninyi. Mmeacha mambo makuu yaletayo uzima, yaletayo amani, mmeacha, ila mnashughulika na zaka za mnanaa na jira na bizani. Washughulika na mambo madogo, mambo yaliyoachwa kwa kuyaacha na kanisa limeathirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuacha kuyatenda ya mazuri au kuacha au kuacha mambo maovu mkayaacha nayo yakawaathiri. Mambo makuu. Sikia Mungu anasemaje katika maisha yako. Sikia Mungu anasemaje. Usipende kubadilisha matukio yako kule mbele, ni athari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmeacha mambo makuu ya sheria, washughulika na mambo madogo madogo. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu Kristo? Jina la Bwana wetu libarikiwe. Ninakupa ushauri. Bwana asifiwe. Ninakupa ushauri, usibadilishe neno la Mungu katika maisha yako.
Ole wenu waandishi, Mafarisayo, wanafiki. Maana kipindi kile alikuwa anasumbuliwa na watu wa sheria. Sheria hawai chakula mpaka nawe mpaka huku, mpaka kwenye viiko, hai chakula mpaka nawe mpaka huku, lakini ndani amejaa uovu, ndani yake amejaa uovu, mpaka akawakemea akawafananisha na makaburi. Nje yamepakwa nini? Shoka, lakini ndani yamejaa mifupa mitupu. Wanaacha mambo makuu yaletayo uzima, yaletayo amani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Washughulike na vitu vidogo. Yesu akasema imewapata kuyafanya hayo kwanza, hayo kwanza, hayo kwanza, yakupe amani, yakupe uzima. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwangu bali kwa njia, mtu haji kwa Baba bali kwa njia ya mimi. Haleluya. Haji kwangu bali kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia yule mwanamke akasema, Martha, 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 unajishughulisha na vitu vingi, kinatakiwa kimoja. Bwana asifiwe. Akamwambia ndugu yako amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Akasema unahangaika na vitu vingi, yamkini nawe unahangaika na vitu vingi, lakini kwako kinatakiwa kimoja. Bwana asifiwe. Anatakiwa Yesu katika maisha yako. Hata kama unatafuta vitu vingi, lakini cha msingi kwanza Yesu namba moja. Bwana asifiwe. Kwanza Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Hata kama unakufa njaa, hata kama unakufa njaa, ling'ang'anie. Bwana asifiwe, kwa sababu litakuponya. Haleluya. Litafanya nini? Litakuponya. Mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Hataishi kwa mkate. Utaishi kwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa neno la Mungu unaishi, unatembea. Haleluya. Kwa neno la Mungu unavuka. Kwa neno la Mungu una uzima. Haleluya. Una nini? Una uzima kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu usiliache. Usiliache. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiache mambo makuu ya sheria, simama na hayo. Ufanye nini? Usimame na hayo. Mungu atakuponya, atakuvusha, atakuokoa. Haleluya. Nimesema Agano la Kale ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 5. Kuna wengine mmeokoka, wengine labda mtayaacha. Unasema lakini mimi hii ilizi kweli nilitoa Kilombero ni ya gharama sana. Unaamua kuificha. Nimesema kuathiriwa kwa mambo tuliyofanya nini? Tuliacha. Naacha. Bwana asifiwe. Amani ya Kristo ikufunike. Bwana asifiwe. Weka tenda mambo ya msingi yaletayo uzima. Yaletayo uzima. Amani ya Kristo ikufunike. Kristo bila kukuokoa. Lakini usiache mambo makuu ya sheria. Imekupasa kuyafanya hayo. Bwana asifiwe. Na haya mengine Biblia inasema usiache. Lakini kwanza weka mambo ya msingi. Zaidi ya mambo yote Yesu Kristo anakutosha. Bwana asifiwe. Kristo anakutosha.
Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, ndiye jiwe kuu la msingi. Na heshima hii ni kwenu ninyi mnaokoka, ni kwenu ninyi mnaoamini. Yesu Kristo ni Bwana, ni msingi katika maisha yetu. Mungu awabariki. Naomba wote tusimame.